Good morning, karibu ndani ya AyoTV pamoja na millardayo.com. Leo ni Disemba 12, 2019, siku ya Alhamis. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele, lakini pia katika kurasa za nyuma. Naanza na gazeti la Uhuru, ukweli daima. Wajumbe NEC wakunwa kishindo miradi Mwanza. Imo ya uboreshaji uwanja wa ndege wa kisasa, vivuko zaidi, meli, daraja la muonekano kama Ulaya linalopita juu ya ziwa Victoria. Wengi wakiri kwa kasi ya JPM, CCM itaendelea kubaki juu. Alikasusu yahusishwa ukatili wa kijinsia ni mambo yaliyoibuliwa katika uwasilishaji wa ripoti nzito ya utafiti visiwani Zanzibar. Maliasili waibua mbinu kuepuka athari za wanyama kwa binadamu hifadhini. Hatimaye dawa ya kudhibiti mwingiliano hatarishi baina ya wanyama na binadamu katika maeneo ya hifadhi imepatikana. Gazeti la Uhuru hilo. Lakini katika upande wa habari za michezo, gazeti hilo linatuambia kocha Simba amrithi Ausam Simba Sports Club. Fine 500,000 kumweka Uhuru Malinzi. Tanzania ya banwa CECAFA. Hili ni gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele na katika ukurasa wa nyuma, na aliweka pembeni. Nashika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linatuambia faini ya waokoa Malinzi Mwesigwa kutupwa jela ni baada ya kutiwa hatiani katika mashtaka mawili na kuhukumiwa miaka 2 jela. Wapangua makosa 18 ikiwemo la utakatishaji. Watanzania 100 warejeshwa nchini kutoka Afrika ya Kusini, lakini wafungwa waliosamehewa wazidi kutua uraiani kwa onyo. Viwango 1587 vipo tayari miaka 4 ya Magufuli, ni shirika la viwango TBS. Askofu atema cheche wanaombeza Mbowe. Mfungwa aliyeachiwa kwa msamaha wa JPM adakwa akivunja gesti ni mkoani Njombe huko. Anasema alivyofika basi, alivyoona hela alishindwa kujizuia, ikabidi avunje. Haya basi akashikwa, wenyewe wanamuita Hitler. Faini ya waokoa Malinzi na Mwesigwa kutupwa jela. Yanga ya mwacha rasmi Balinya. Hili ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele na katika ukurasa wa nyuma basi linaonekana hivi. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, wengi watinga kwa mkemia kujua uhalali wa baba wa mtoto, mambo ya DNA hayo. Lissu amkingia kifua Mbowe ni juu ya kauli yake kuhusu maridhiano, asema alikuwa sahihi kusema hivyo. Mtoto abakwa mpaka kufariki, daktari ahusisha tezi dume kusababishwa na mchepuko. Katika upande wa habari za michezo, gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, Samatta aondoka na Ancelotti UEFA. Yanga yapukutisha mapro Balinya nje. Fat aweka rekodi UEFA Baka ikiua Inter. Hili ni gazeti la Nipashe na katika ukurasa wa nyuma basi linaonekana hivi. Gazeti la Mwananchi lenyewe linatuambia uenyekiti wa Mbowe unavyotikisa ndani na nje, lakini aliyeachiwa msamaha wa JPM akamatwa kwa madai ya kuvunja nyumba. Wakati Mkuchika ajivunia kufukuza watu 40,000. Twaweza yabainisha kasoro ya elimu. Treni yaleta kilio usafiri wa mabasi Dar es Salaam Moshi. Tena kipindi hichi cha Disemba wenyewe ndio wanaenda kusalimia, wanaenda kufunga mwaka na kwa kuna shughuli kweli kweli. Jamal Malinzi ahukumiwa miaka 2 au faini 500,000. Wakati habari nyingine anatuambia katika upande wa habari za michezo, siku 897 Jamal Malinzi nje ya soka. Mambo matatu yaliyoipa ubingwa vijana RBA. Gazeti la Mwananchi hili. Gazeti la Habari Leo linatuambia Tanzania kivutio namba 1 cha utalii Afrika 2020. Maandalizi daftari la kura ya pamba moto, lakini safari za treni Dar Moshi sasa kuwa 6. Malinzi yahukumiwa kukwepa kifungo. Dr. Makongoro Mahanga naye yamkuta Chadema. Ni naibu waziri kazi ajira wa zamani Dr. Makongoro Mahanga naye ameangukia pua katika uchaguzi mkuu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mahanga ameshindwa katika uchaguzi wa baraza la wazee uliofanyika Dar es Salaam jana. Katika upande wa habari za michezo, Malinzi yahukumiwa akwepwa kutupwa jela. Under 17 Tanzania bara Burundi zatoka sare. Mpoto atunukiwa ubalozi kutangaza utalii. Hili ni Habari Leo. Gazeti la Mtanzania, utafiti elimu ya msingi waibua mambo mapya.
Kiwango cha ujuzi wa kusoma na kuhesabu umeboreka kutoka asilimia 42 mwaka 2011 hadi asilimia 45 mwaka 2017. Asilimia 14 ya wanafunzi wanaohitimu darasa la saba hawezi kusoma hadithi ya Kiswahili ya darasa la pili. Ujuzi wa kuhesabu wanafunzi wa darasa la saba umeshuka kutoka asilimia 88 hadi asilimia 80. Aliyeachiwa kwa msamaha wa rais akamatwa akiiba gesti, waliomfuata Lowassa wakwama mabaraza Chadema. Uchaguzi mgumu Uingereza leo. Malinzi Mwesigwa jela au faini milioni 5. Kilistazi mzigoni tena leo ni milioni 1.5 faini ya Malinzi hapa na nisi gazeti la ni walivyoandika. Malinzi Mwesigwa jela au faini ya milioni 1.5. Utalipenda jibu la Beyonce kuhusu ujauzito wake. Hili ni gazeti la Mtanzania. Nihitimishe na gazeti la Mwanaspoti. Filamu imeisha, rekodi za kocha mpya Simba, Cameroon fresh, Zambia kaacha noma, atua Bongo, atolewa kwa geti la nyuma. Malinzi arudi uraiani baada ya siku 897 gerezani, hukumu yake ni kama filamu vile. Liva Babalao ni gazeti la Mwanaspoti hili. Katika ukurasa wa nyuma liko hivyo, ukurasa wa mbele basi linaonekana hivi na picha ya kocha wa Simba. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Nikutakia Alhamisi njema, majukumu mema.